Maisha ni testimony, testimony, yeah. Let's create memories, beautiful stories. Hatunacheka, tunaishi, hatunapenda kwa moyo. We keep on trusting God's timing so good. Yeah, we know, yeah, we know. Gzebest Funny and lifestyle. Gzebest, always good vibe. Live, love, love with me. This is the Gzebest.
Hello my beautiful subscribers, hope you're doing good, hope you're doing okay. Welcome again to this amazing YouTube channel, Gzebest Funny and lifestyle. Guys, tunaumaliza mwaka 2025. I'm so excited. Alafu pia kiukweli mwaka 2025 umekuwa ni mwaka mzuri sana kwangu. So guys, get ready with me wakati tunaendelea kupiga story namna ambavyo mwaka 2025 umekuwa mzuri kwangu, lakini pia naamini kwako pia umekuwa mzuri, licha ya kwamba tumepitia changamoto nyingi kama taifa, lakini binafsi yangu I thank God, namshukuru Mungu kwa mwaka 2025. Kuna mengi sana ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. So guys, get ready with me. Nimetoka kuoga. Acha nichukue mafuta. I'm shooting with my GoPro for the first time. Kwani nawaambia ni mwaka wa baraka. Ndo kama hivi. Just imagine I'm using my GoPro for the very first time. Wakati ni kitu ambacho nilikuwa na wish, kitu ambacho nilikuwa nakitamani kuwa nacho, then Mungu ni nani? Mungu ni nani? Wewe. Today's outfit. Yeah, guys. Leo nitavaa hii na nitavaa na hii shati ya purple. Okay. So guys, nyinyi Mungu amewatendea nini mwaka huu? Maana binafsi yangu hivi ndio mambo huwa mtu akitaka kufanya get ready with me. Mbona ni kazi? Anyway, I'm using my mafuta here, Vaseline brightening, and nakumbuka niliwaambia kwamba nimeanza skincare. Binafsi si naona matokeo sio mabaya sana. Huku ndio sehemu ambayo ilikuwa inanikwaza, and naona maendeleo yake sio mabaya. So let's apply mafuta. Ona vile amefanya Mungu, ni yeye, ni yeye amefanya Mungu. So guys, kitu gani ambacho unamshukuru Mungu kwa mwaka 2025? Kwanza afya njema. Mungu kaniachia afya yangu ikiwa njema kabisa. 2025 ni mwaka ambao haujagawanyika kwa mbili, lakini umekuwa ni mwaka wa baraka sana. Kwa hiyo ni mambo ambayo ni muhimu kumshukuru Mungu kwayo. Lakini pia my YouTube channel guys imeblow. Oh my God. Nimeonyesha consistency kidogo tu, watu mmesupport, mmesubscribe, Mme like my videos, mme comment, yo guys. Mungu awape nini? Mungu anipe nini? Kanipa nyinyi watu wangu wa maana. So, mimi naahidi tu 2026 inaenda kuwa ni mwaka wa content back to back. Na kwa wale ambao waliomba nirudie content ya UDSM, nitaifanya. Nitaifanya The Beauty of University of Dar es Salaam, ile content nimeahidi nitaifanya tena. Na niliona mapokeo yalikuwa mazuri, comments zilikuwa nyingi, na kiukweli kipindi kile nilikuwa nimeshoot na simu yangu ya Itel, I remember, imepasuka pasuka. Yani haikuwa video nzuri. So video ilikuwa content kali lakini vifaa vilikuwa vinaniangusha. That day sikuwa na rafiki yangu. I remember guys, kipindi kile mimi nilikuwa na shoot sana na simu ya my friend Hansa, nikiwa chuo na shoot na simu ya Hansa. Nikiwa nyumbani na shoot na simu ya rafiki yangu Paulina. So yani my friends wamenibeba sana kwenye hii channel mpaka nilivyokuja kupata my own phone ikiwa nzuri, nilipopata ki iPhone X, pale napo ndo mambo yakawa at least angalau. So for now vifaa ninavyo itakuwa ni uzembe kama sijafanya content ambazo mmeniomba nizifanye ama mme suggest niweze kuzifanya. So hiyo ya UDSM nitaanza nayo 2026. I promise you guys. Yani nitaanza nayo. Natafuta tu mtu ambaye anaweza kunisaidia kwenda nikashoot na yeye, au hata ikishindikana, kwa sababu nimejaribu kutafuta mtu wa kwenda naye mara nyingi, naona kama wanaleta kaugumu, wananichelewesha, yani mara nyingi wanakuwa busy. Ikishindikana naenda mwenyewe tu, nitashoot kama nilivyo shoot ile, like uzuri sasa hivi nina hii. Unyama kabisa. Nitaonyesha sehemu zote ambazo mnatamani kuziona UDSM, kwa sababu nimeona watu wengi wanatamani kuja kusoma UDSM, wengine wako nje ya Tanzania na waliomba. So get ready for that content. For that content. For that content. Guys, leo nimejisikia tu kwa vlog kiukweli. Kuongea ongea peke yangu. Kuna mirror hapa mbele ndio maana naitumia kuvaa. Ngoja nivae vizuri afu ndo.
Yetu sasa ndo inabamba mama.
Yetu sasa ndo inabamba daddy.
The way you make me feel. What a love, what a love, what a
Let me tell you why I love you this much.
Let me tell you why you are my treasure.
Let me tell you why I love you so much.
Oh, let me tell you why I'll keep you forever.
Unamiliki moyo wangu my honey, nikiwa nawe mimi nina amani.
And it's you that I prayed for. Unakaa exactly like what I saw in my dream. La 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 la. Kila la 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 la. Butter, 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 butterfly, yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah.
You're my forever. Nimekupenda. You're my forever.
Kwa nini Gloria anachelewa? Kama hivi nicheza kwenye kioo.
Mwanaume ako in
Complimenting me daily, napenda vile unanipenda baby. Bongo Unanichanganya ubongo, njo tucheze dance zile za Kikongo, na nikichoka nitapanda kwa mgongo, unipigie stori zako za uongo. Baby, the way you make me feel, make me feel, make me feel.
Hii yetu sasa ndo inabamba mama,
Yetu sasa ndo inabamba daddy.
The way you make me feel, what a love, what a love, what a love. You're my forever. Baby, me not fall in love, me not fall in love, baby. Nimekupenda. You're my forever. Fall in love, fall in love, fall in love. Nimekupenda. Baby, la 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 la. Butter, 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 butterfly. Yeah, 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 ah, ah. You're my forever. Nimekupenda. You're my forever. Fall in love, fall in love, fall in love. Nimekupenda. I love you, baby.
My forever.
So guys, this is the final look. Hata inaonekana. With this pouch, mwisho nidondoke. This is the final look. Kazi ninayo. So my people, thank you so much for watching my video, and ningependa kuwashukuru sana kwa kuwa pamoja na this channel kuanzia ilivyoanza mpaka sasa hivi tupo mwisho wa mwaka, tunaenda kufunga mwaka 2025. Nimeona support yenu kubwa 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 sana, na naahidi kuendelea kufanya content back to back, back to back kwenye mwaka 2026. Niwatakie kila laheri kwenye mwaka mpya 2026. Naamini kwa kila mmoja unaenda kuwa mwaka wa baraka. Yes, tuendelee kumtegemea Mungu, tuendelee kumcha Mungu. One day yes. Kila unacho desire, kila ambacho unaota kitakuwa tu. Endelea kuweka juhudi. Siku moja hizo dots zitaunganika. Bye bye.
From the moment our eyes first met, a bond was formed, a love set